Uhali gani na karibu katika habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital leo tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Rais wa Marekani Donald Trump amekutana kwa mara ya kwanza na makamu wake Mike Pence tangu wafuasi wake walipovamia majengo ya bunge jijini Washington wiki iliyopita. Hatua ya Trump kukutana na Pence imeashiria mshikamano baina ya viongozi hao wakati juhudi za kumshitaki Rais Trump zikishika kasi. Trump ameelekea jimboni Texas leo hii katika moja ya safari zake za mwisho akiwa rais. Baraza la Wawakilishi linatarajiwa kupiga kura leo hii katika jaribio gumu la kumtaka Pence na baraza la mawaziri kutumia ibara ya 25 ya katiba ya Marekani kuamua kuwa Trump hana uwezo wa kutimiza majukumu yake na kumsimamisha Pence kama kaimu rais. Wakati huo huo, shirika la upelelezi la Marekani FBI limeonya kuhusu mipango ya kufanyika maandamano ya watu wenye silaha katika miji mikuu ya majimbo yote 50 nchini humo kuelekea kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden. Mgombea wa urais wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amedai kuwa askari wamevamia nyumbani kwake leo hii na kuwakamata walinzi wake, ikiwa ni siku mbili kabla ya mwanasiasa huyo kumkabili Rais Yoweri Museveni katika uchaguzi wa rais. Uvamizi huo umefanyika wakati Bobi Wine alipokuwa akifanya mahojiano ya moja kwa moja na kituo kimoja cha redio nchini Kenya. Bobi Wine alilazimika kusitisha mahojiano hayo na kueleza kuwa askari wamewapiga walinzi wake. Wasemaji wa jeshi la polisi hawakupatikana kuweza kujibu shutuma hizo. Uganda inatarajia kufanya uchaguzi wa rais na bunge siku ya Alhamisi. Bobi Wine ambaye nyota yake imekitikisa chama tawala ni mgombea anayeongoza miongoni mwa wengine 10 wanaokabiliana na Rais Museveni aliyoko madarakani tangu mwaka 1986. Museveni anatarajia kulihutubia taifa hilo leo majira ya jioni. Sokwe wawili katika bustani ya wanyama ya San Diego nchini Marekani wamegundulika kuambukizwa virusi vya corona baada ya kuonyesha dalili za ugonjwa huo katika kile kinachoaminika kuwa maambukizi ya kwanza kufahamika kwa jamii ya nyani. Gavana wa California Gavin Newsom amesema chanzo cha maambukizi hayo kwa sokwe bado kinachunguzwa ili kubaini ikiwa virusi hivyo vilisambaa baina ya wanyama au kutoka kwa binadamu kwenda kwa sokwe. Mamlaka ya bustani ya wanyama ilianzisha upimaji wa sampuli za kinyesi cha sokwe siku mbili baada ya wanyama hao kuanza kukohoa Jumatano iliyopita. Virusi vya corona pia viligunduliwa katika jamii nyingine za wanyama mwitu wakiwemo simba kadhaa na chui katika bustani ya wanyama ya Bronx huko New York pamoja na Barcelona. Mamlaka nchini Indonesia zimeongeza timu ya wafanyakazi wa uokozi na vifaa wakati shughuli za kutafuta rekodi ya ndege ya abiria iliyoanguka mwishoni mwa juma zikianza tena. Ndege aina ya Boeing chapa 737-500 ya shirika la ndege la Sriwijaya ilianguka baharini dakika chache baada ya kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Jakarta. Hapo jana polisi waliweza kubaini mwathiriwa wa kwanza wa ajali hiyo baada ya kulinganisha alama za vidole na sehemu za mwili zilizopatikana kwenye bahari ya Java. Maafisa wanasema waokoaji tayari wamepata vipande vya ndege, vipande vya injini na mifuko 74 ya sehemu za miili ya watu. Jeshi lilisema katika taarifa yake kwamba limebaini ishara mbili kutoka kisanduku cha kuhifadhia data na kutambua mahali zilikotokea. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametangaza rasmi kuwa atawania muhula wa pili wa miaka 5. Guterres ambaye muhula wake wa kwanza unamalizika Disemba 31 amethibitisha nia hiyo katika barua aliyomtumia Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa inayosema angependa kuendelea kukitumikia chombo hicho cha kimataifa katika kutimiza malengo yake. Guterres alichaguliwa mwaka 2016 na wanachama 193 wa baraza hilo kufuatia kinyang'anyiro kilichokuwa na ushindani mkali na kuchukua madaraka baada ya Ban Ki-moon. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linafanya uteuzi huo kwa kuzingatia mapendekezo ya Baraza la Usalama, na hivyo ni vyema kwa mgombea kupata uungwaji mkono na wanachama wake 15 wa kudumu wenye nguvu ya kura na tarufu. Guterres mwenye umri wa miaka 71 tayari ameshapata uungwaji mkono wa mwanachama mmoja ambaye ni Uingereza. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.